Sometimes I wonder, tutajifunza hadi lini? Hata hatujakaa 3, ni 3, 2 weeks ama ni nini ama ni one week, tulikuwa tunaomboleza about kifo ya Consolata Githinji mwenye aliuliwa Roysambu, akatoka from kwa ghorofa akarushwa chini na mtu walikuwa na date kwa A and B. Saa hii tunaongea kuna kifo ingine imepatikana kule Ramogi University. Msichana anaitwa Alice Rianga alipatikana na yeye amerushwa kwa msitu, ameuliwa. Alice alikuwa anaishi maisha mzuri, lovely life nini hivi, fancy fancy life nini hivyo, na ni student second year. Ati mara ya mwisho kuongea na babake ilikuwa on Monday. Akaambia babake, "Daddy, unakumbuka bado rent imekaribia." Daddy akamwambia, "It's well and good." Babake kukakaa hiyo Monday akaona a clip, akaona wacha nitumie msichana wake, hivyo alikuwa amezoea kumtumia tumia tu video akiona, akamtumia according to venye babake amesema. Akaona, hey, mtoto wangu ni kama yuko online, akaona tick moja. Kukakaa Wednesday wakaanza kutafuta msichana juu msichana aonekani, ashikikani nini hivyo. Kutoka Wednesday ameishi kutafutwa. Saa hii huyo msichana alipatikana ameuliwa kwa msitu. Babake kuitwa na mapolisi waende kwa mochari akague mtoto wake. Do you know babake alienda kuangalia msichana wake, hakuwa anamjua. Kitu ilifanya amjue ni vidole. You know parents, kuna circumstance inafikanga, yani mzazi anashindwa, mtoto wangu anaweza kuwa amekufa. Yani siku hizi wazazi wanahustle, wanajipiganisha venye uchumi imekuwa ngumu. Student labda waende wasome, wanaenda wanaanza kutafuta wanaume wapate pesa zingine, ili hali wazazi wanyu pia wana struggle, wana struggle ndivyo muishi yani life yenye unataka. Yani as ana provide basic needs. But this generation, I don't know if it's this generation, watu wanapenda lovely life, peer pressure, unapewa pressure na your friends, society. Oh gosh, we need to learn to know tutafute pesa zetu, acha kutegemea pesa za wanaume. Saa hii mwenye anashukiwa ni mtu alikuwa huyo Alice Rianga alikuwa na date Mtanzania, alikuwa anaitwa sijui Max John Madeni, ndio walikuwa na date. So tutapoteza watu wangapi sana in the name of sijui ni love ama nini, pesa, nataka maisha ya juu, nataka, yeah? This is very painful. Nimesikiza mzazi wa Alice anaongea akiwa na uchungu. Wazazi venye saa hii wana struggle kutafuta hiyo school fees, maisha imekuwa ngumu, biashara zimekuwa ngumu. God, we need to learn. Watu wanafaa kile kidogo mzazi wako amekupea unatosheka nayo, jifunze kutosheka. Sasa maisha tamu fupi, ameshakufa hivyo. So watu wengi wanataka pia kupata hizo pesa, huku unaachia familia pesa za kukuzika, maisha high high, fancy fancy. Tumechoka. Every day tunaomboleza someone, someone, someone ameuliwa, amekufa, amerushwa kwa ghorofa, amefanyiwa madhambi nini. Ah, we are tired. This is very painful. Kusikiza hadi wazazi wanalia, ni painful sana. Hakuna mzazi anataka kuzika mtoto wake. Kuzika mtoto ni very painful. Very, very painful.